Kucompete na hizo timu ambazo wanakutana nazo kwa sababu Yeah, sure.
Na kutoa ubingwa.
Sababu tumewashuhudia kwenye hizo mechi kadhaa hata zilizopita nyuma ambazo hizo injuries zilikuwepo. Chama kuna baadhi ya mechi ya kuwepo, Max mwenyewe kuna baadhi ya mechi ya kuwepo, lakini bado timu inapata matokeo yao yao mwenyewe.
Max
Tunaona Kibwana sasa hivi anafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo hata kama hawatarudi kwa uharaka huo, bado Yanga wana kikosi cha kuweza kubattle na level za timu ambazo anakutana nazo kwenye ligi kuu, kwa sababu kwenye ligi kuu kwa sasa ukizungumzia labda mechi ambazo zinaweza zikawa na intensity kubwa kwa Yanga ni mechi ya Singida, labda Simba na Azam. The rest ni kama mechi ambazo tu Yanga aamue mwenyewe kuchezaje na kushinda. Kwa hiyo bado anaweza kucompete na akapata matokeo hata kama hao watakuwa hawajarudi kwenye ubora wao wa asilimia zote 100, lakini kwa replacement ambazo zipo zinaweza kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia replacement za Yanga, waliopo kwenye benchi kama wao watakuwa hawapo, yani huwezi compare quality yao na players wa hizi timu nyingine, labda kina Dodoma, sijui kina Mashujaa, kina Prison, huwezi compare quality yao.
Yeah, of course.
Kwa hiyo bado tu watakuwa na uwezo wa kucompete kwenye hizo mechi na kupata matokeo hata kama watakuwa bado hawajarudi kwa asilimia 100 kwenye kikosi.
Sawa.
Tunaweza shuhudia anguko
Anguko la
timu, baadhi ya timu.
Kama
Mimi huwa naamini hivyo, yani ligi ikisimama kwa hata wiki mbili tu. Tukirudi kuna timu ambazo tulikuwa tunaziamini sana, tunashuhudia anguko lake. Mimi naamini
Kwa hiyo
Na kuna nyingine zinaweza zikarudi zikiwa strong.
kutakuwa na anguko. Yes. Naamini sasa kutakuwa na vitu viwili. Mimi naamini kutakuwa na anguko la Tabora, anguko la Mashujaa. Lakini kutakuwa na revival ya Fountain Gate.
Singida vipi?
Ken Gold nao ambao wanafanya usajili.
Ken Gold wana timu ya
Vyuma 15
Ken Gold wanafanya usajili jamani.
chuma 22.
vimeshuka ujue.
No, yani unajua issue, shida sio vyuma hivyo.
22 wanatolewa, 15 wanaingia.
Shida ni kutafuta chemistry hivyo vyuma ambavyo vimeshusha. Yaani tukubali tukatae, mpira unahitaji chemistry yani. No, tulikuwa tunazungumza hapa mara kadhaa. Tena nakumbuka ilikuwa mpaka mwezi wa 10 I think so mwaka jana. Mpaka Fadlu anakaa na timu miezi mitatu. Bado hatukuwa hata hiyo chemistry yenyewe.